Dada, mambo?
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Tumeambiwa kwamba unasoma DSJ. Kwanza kwa jina watu wanataka kufahamu unaitwa nani?
Naitwa Jenny, niko DSJ mwaka wa mwisho.
Uko mwaka mwisho.
Yeah.
Okay, unachukua diploma certificate?
Diploma.
Diploma. Ulikutanaje kwanza na Diamond Platnumz mpaka kukusaidia leo?
Kwanza nashukuru kwetu Wasafi TV ndo watu waliosababisha mimi nikakutana na Diamond. Yeah. Kwetu Wasafi TV ndo waliosababisha yote.
Okay, fine. Tunaona umepata una ulemavu wa mguu. Watu wanataka kufahamu ni nini haswa ambacho kilitokea mpaka ukapata tatizo hilo.
Nilipata ajali nikiwa nyumbani kibarazani nimekaa. Yeah, ajali ilikuwa mbaya mno kiasi kwamba niliweza mguu wangu kushoto uliharibika, kwa hiyo ikapelekea kukatwa. Yeah.
Hiyo ni sababu kubwa, ni ajali ya gari. Ulikuwa umekaa tu gari ilihama njia au nini?
Yaani ni uzembe tu wa dereva, maana nilikuwa nimekaa kibarazani, dereva alikuwa amelewa na alishindwa ku control gari lake.
Okay. Maisha kabla ya kukutana na Diamond yalikuwaje?
Yeah, kawaida tu. Yeah.
Ni kawaida sawa. Tunaona mpaka Diamond ameweza kusaidia kulipia ada ya mwaka mmoja ambao umebaki wa mwisho. It means kwamba kulikuwa kuna mazingira ambayo maybe si mazuri sana. Tunataka kufahamu watu wako wa karibu walichukuliaje tatizo lako na maisha kabla ya kukutana na Diamond na kupata msaada huu?
Watu wangu wa karibu tunaishi kwa upendo na kwa ushirikiano mno, kuanzia familia, majirani, marafiki, wanafunzi wenzangu, kila kitu. Kwa hiyo mpaka nakutana na Diamond ameniahidi kunimalizia dangu mpaka nimalize elimu yangu na kunipatia hapo kwa ajira. Ni baada ya kufanya interview kwetu Wasafi TV na nikaongea changamoto zangu ambazo nazo, ambazo kwanza nilisema ada, pili nikasema swala la usafiri napata shida. Kwa hiyo ilikuwa tu ni maisha ya kawaida. Baada ya kukutana na kwetu Wasafi TV ndio nikaja kukutana na Diamond.
Ulishawahi kupata msaada wote maybe kwa taasisi fulani au before?
Hapana, hapana.
Neno moja kwa Diamond Platnumz.
Namshukuru na kwa sababu ameniahidi ajira, tegemea mazuri kutoka kwangu. Yeah.
Mazuri kutoka kwako.
Yeah, asante.
Naendelee kusaidia wengine. Okay, nashukuru sana sister.
Asante.
Okay, poa.